Habari zenu wana umoja wetu. Ninakuja mbele zenu leo hii chairman wenu kwa mara nyingine tena, kwanza kuwashukuru kwa kuwa pamoja na sisi mpaka kufikia hatua hii, lakini pia ninakuja kuwapa taarifa ya msiba. Msiba wetu wa kwanza ambao tumeupata tarehe 28 mwezi wa 11 mwezi uliopita wa kijana wetu huko Slough. Taarifa za msiba zimeshatangazwa katika platform zetu zote, platform za website, yani naongelea tovuti yetu, zimetangazwa kwenye WhatsApp group zetu na watu wamejitolea, wengi wamerespond, lakini bado matokeo ni madogo. Ukusanyaji wa michango umekuwa kidogo slow, na hiyo inaweza ikaeleweka kulingana na sababu mbalimbali ambazo nimefanya katika uchunguzi wangu. Inaonekana kwamba wanachama wengi wetu sisi wa umoja wetu wako pia katika taasisi nyingine. Hiyo inaeleweka na haina shida, ila tu napenda kuwaelimisha kwamba ukiwa katika taasisi tofauti, yani ukiwa katika taasisi yetu ya umoja ukawa pia kwenye taasisi nyingine, basi una wajibu wa kuchangia katika taasisi zote hizo ambazo upo, ikiwepo umoja wetu. Tunaomba sana sana wanachama wetu wa umoja muweze kuhakikisha mnafanya malipo katika kipindi hiki ambacho kinatakiwa kuchangia. Wewe kuwa katika taasisi nyingine basi isikuchanganye au isikuzuie ukajisahau ukadhani kuwa kwamba ukilipia kule huku ulipii. Unatakiwa ulipie katika taasisi ya umoja wetu kama katiba yetu inavyosema. Ningeomba sana sana kuwakumbusha wanachama wenzangu ambao kwa namna moja au nyingine aidha mmesahau au kwa kupitwa au kwa kutoa kupata message kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Ninawaomba sana, hili ni ombi sana sana, tafadhali jaribu upate muda uingie kwenye website yetu ili uweze kufanya malipo. Malipo haya yanafanywa online. Unatakiwa uende kwenye website yetu ya umoja wetu. Ukiingia kwenye website yetu ya umoja wetu, then uta login kama unavyo login kawaida. Ukisha login utaona, ukishaingiza email yako na password yako, ukiingia kwenye tovuti yetu pale juu mkono wa kushoto utakuta vialama vitatu. Ukikliki kwenye vialama vile vitatu, basi vitakuleta kwenye ongoing donation. Ukikliki kwenye ongoing donation, basi ile ongoing donation itafungua peji nyingine ambayo katika ile peji utaweza kuona tangazo la msiba wetu. Ukiusoma lile tangazo mpaka chini, basi utapata sehemu, yani kuna kibonyezo sehemu unaweza ukabonyeza au ka click kinachosema donate now. Ukibonyeza pale kwenye donate now itakupeleka direct kwenye payment system ambapo utaweza kuingiza details zako na ukalipa. Faida yake ni moja, ukishalipa huhitaji kuweka payslip au kuturushia sisi ticket ile ticket ya malipo. Hapana, system yetu automatic itakurejista wewe na jina lako utaliona kama umelipa. Ninaomba sana ndugu zangu, kwa muda mtakaoweza, please jitahidi sana tulipe kabla ya weekend hii. Nitashukuru sana sana kama mtafanya hivyo. Asanteni.